Jalali hasbuna Allahu dhul kamali Allah Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali Allah.
Jazakallahu khair. Lali hasbuna Allahu dhul kamali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad المرسل إلى كافة العباد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم التناد. وبعد، ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu ambao ni majirani wasiokuwa Waislamu, mashekhe zetu, special shekhe wetu al-akhi Sheikh Mbangwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa na ampe umri mrefu insha Allah. Mashekhe wetu mwenyeji Sheikh Salum Ninga, rafiki yangu na kipenzi changu Sheikh Shabani ambaye katika lugha ya Kiingereza ameitawalia shughuli hii kama MC, maimamu na mashekhe kutoka mbalimbali na viongozi kutoka mbalimbali, kwa upande wa kina mama na wakina baba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwanza nashukuru kwa kupata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika jambo kubwa kama hili. Haya ni mapenzi na nimeyapokea, nikasema sintoweza kupita au nichelewe katika hafla hii. Sisi tuliobahatika kusoma sehemu za huko Pakistani huko, yuko mshairi mmoja alisema maneno haya yafuatayo. Alisema, mehbub ke mehfil ko mehbub sajate hain, aate hi wahi jinko sarkar bulate hain. Huyu mshairi anasema hivi, hakika ukijiona umekurubia katika mambo ya Mwenyezi Mungu na katika hadhara za Mtume Muhammad, usijihesabu kwamba wewe eti umekuja tu mwenyewe. Jihesabu wewe umeitwa na umekubalika, ile invitation ni special from Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa haya nikasema sintoikosa, nije nami nijumuike nanyi. Ndugu zangu Waislamu, muda nilioambiwa na shekhe, japo sijapewa muda, lakini niliambiwa saa 9 ndio mwisho, na ninajua Sheikh Shabani ametamka neno moja, kama amefanya katika sehemu ya joke, yani sehemu ya utani utani. Saa nyingine unaweza ukasimama, lakini watu wamechoka, watu wanataka sasa kutulia. Umefika wakati sasa ule wakati wa njaa, mtu akuelewi, anaona sasa anahitaji yeye, anachokuhitaji ni kimoja tu. Ukizidisha mada pale mnakuwa mwelewani, yanaweza akatoka yale aliyosema Sheikh Shabani. Kwa hiyo kabla hajafika huko, nitatumia dakika chache kuzungumza mada ile ile aliyoizungumza Sheikh wetu hapa. Ametamka kichwa cha habari kilikuwa ni nani kama mama? Ni nani kama mama? Neno moja dogo lakini lina maani kubwa sana. Nani anaweza akawa kama mama? Je, nani anaweza akachukua nafasi ya mama? Nani anaweza akalingana na mama? Ni nani anaweza akampiku mama?
Jawabu lake directly kabisa kwamba hakuna kama mama na hatotokea kama mama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira anatueleza alibahatika siku moja kuijiwa na sahaba, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia maneno haya: man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, hivi ni nani ya Rasulallah? Si kwamba hawajui masahaba, wanafahamu mengi, lakini wanataka ile green light kutoka kwa Mtume Muhammad. Ni nani katika wanadamu, katika watu wa karibu, tena katumia annas, katika watu ambaye mtu huyu natakiwa nimwangalie kwa umakini, nichunge ulimi wangu, nimheshimu sana. Ni nani ya Rasulallah katika watu? Nifundishe mimi ya Rasulallah, wewe ndio nigee hiyo green light. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, ummuk. Nafasi hiyo hakuna mwingine isipokuwa ni nani? Mama yako. Sahaba huyu kwa kuwa anajua kuna kijinafasi wa wasaina al-insana biwalidai ihsana, biwalidaini ihsana, labda hapa anakuja kuchukua nafasi hii baba. Akamuuliza, thumma man ya Rasulallah, kisha nani baada ya mama? Mtume Muhammad akarejea kumweleza tena, ummuka, mama yako. Hakutosheka na hilo, mara ya tatu akamuuliza, ya Rasulallah, sawa ni mama kachukua nafasi ya kwanza, mama kachukua nafasi ya pili, thumma man ya Rasulallah, kisha nani baada ya hapo? Mtume akarudia tena mara ya tatu, ummuka. Bado akakamata nafasi hiyo, ataishika mama yako. Hakutosheka, akarudia tena, ya Rasulallah, thumma man, kisha nani? Akamwambia, wallahi thumma abuka. Baada ya hapo, the fourth, ile nafasi ya nne akaipokea baba. Atakayefuata hapo ni nani? Ni baba. Angalia nafasi ya mama katika Uislamu, nafasi ya mwanamke katika Uislamu, kitu ambacho kumeingia ile ambayo ile suu tafahum imetengenezwa kwa Waislamu. Hakuna watu wabaya wanaonyanyasa wakina mama kama Waislamu. Inna lillahi. Kweli Uislamu jinsi unavyomtukuza mwanamke, unavyomheshimisha mwanamke, Allahu akbar. Mwanamke ana nafasi kubwa sana ndani ya Uislamu, kama alivyosema Sheikh Mbango hapa alipotamka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi yake kwamba kutafuta elimu ni lazima, ni faradh. Alisema ala kulli muslimin wa muslima, juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Mama, dada wanatakiwa nao wasome, kitu ambacho leo akina mama, wallahi najisikia fahari nyinyi akina mama. Kwanza mnahangaika katika jambo la kusoma. Tunasikia wametoka kwa Sheikh Shaban. Sheikh Shaban naye nimeshtuka kusikia kahamia Msongola, hakuniambia ndugu yangu, nasikia yuko Msongola. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi. Wakina mama wametoka Msongola huko toka asubuhi kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wakina mama wametoka Majohe, Mwanagati kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Mwanamke huyu ni mwanamke mwenye kujitambua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulindeni na akujazeni imani. Nafasi ya mama, nani kama mama katika Uislamu? Sisi tunaambiwa hivi, al-ummu madrasa, Al-ummu, mwanamke mwenyewe tu. Mwanamke ni university tosha. Ukimwandaa mwanamke yule mwanamke vizuri katika maslahi ya dini, wakina baba tuko pamoja, tukimwandaa mwanamke, ukimwandaa vizuri katika nafasi ya dini, basi mshairi huyu anasema a'adatta sha'ban tayyiba al-iraq, utakuwa umemwandaa kijana mwema, mwanamke mwema, jamii njema, nchi njema, kata njema, baada ya kumwandaa mwanamke katika maslahi mazima ya kumgea uwanja mzima wa kielimu. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Mwanamke asome. Tumrudie Mtume wetu Muhammad na tumuulize sallallahu alayhi wasallam. Manake hawa mabanati hawa mabinti wadogo wadogo hawa, mara nyingi na wengine wana akili hizo kwamba wasisome hawa, waachwe hawa, si wataolewa tu. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man yali hadhihi albanati, mwenye kuwachunga, mwenye kuwalinda, mwenye kuwasomesha hawa wanawake, fa ahsana ilayhinna, kisha akawatendea wema wanawake hawa, watoto hawa, mabinti hawa, mabinti wakatendewa wema hawa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kunna lahu sitran minan nari yaum alqiyama. Hawa kwa sababu ya hawa madada hawa mabinti hawa wakisoma na ukawatendea wema, tofauti na leo mabinti wanapata tabu sana. Katika watu jamii inayopata tabu sana ni hawa wakina dada. Wengine si kwamba hawapendi kusoma, wanapenda kusoma, lakini wanapata mitihani katika kusoma kwao. Wao toka wanasoma wapo kwenye mitihani, mpaka wanaingia kuomba kazi wapo kwenye mitihani, mpaka wanaingia katika ufundishaji wapo kwenye mitihani, na saa ingine, I'm sorry kusema maneno haya, hata mpaka wanapoingia ndani ya ndoa zao wapo kwenye mitihani. Inna lillahi. Mwanamke asili yake ni very soft. Ukimwelekeza ukamwandaa, basi anaandalika. Narudia tena hapo, mwanamke ni soft, mwanamke ni mwepesi. Ukimtukana ukamkosea, anajihisi vibaya zaidi kuliko mwanaume. Ukimnunia, mwanamke anahisi mara mbili kuliko, na ukimtendea wema mwanamke anafurahi mara mbili kuliko, ukimtendea ubaya anakasirika mara mbili kuliko. Yachunguzeni haya ndugu zangu Waislamu, akina baba tupo. Mwanamke anadanganyika kwa kitu kidogo tu. Wewe leo mwambie mkeo kwamba mke wangu, hili gauni hili na hili juba uliovaa leo, wallahi umependeza sana. Hujapendezapo huko nyuma kama ulivyopendeza leo. Basi wallahi utafurahi wewe kuliko ulivyofurahi siku zote. Na saa nyingine juba lile kalivaa mwezi uliopita, lakini baada ya wewe kumsifia sifa zile, japokuwa siku hizi imekuwa wanasema asbaha ziwaju makbaratul hubbu. Kumebadilika siku hizi, ndoa imebadilika, imekuwa ndoa ndio pahala panapoharibu mapenzi. Wakina mama, ni kweli si kweli? Yaani hawaitikii, wanajua ni kweli eh? Inawagonga. Yaani neno hili asbaha, kumebadilika sasa hivi, aziwaji, zile ndoa ndio zimekuwa makaburi ya mapenzi. Mwanamke kabla hajaolewa anapata nafasi ya kupelekewa vitu vizuri, kipande cha kanga atapata, Ataitwa majina mazuri, sweetheart, my honey. Ataambiwa hakuna mwanamke mwema kama wewe. Saa ingine mwanaume ataiba hata muda japo dakika 5, anamwambia silali bila kukuona. Simu itakuwa inapigwa mara 5 kwa siku ama mara 10 kwa siku. Kuna siku moja nilitoa mawaidha haya, jamaa mmoja akaniambia, shekhe, simu mara 5 kwa siku, si tunapiga hata mara 20 kwa siku. Naam, unampigia mkeo. Lakini baada ya kuolewa, mwanamke huyo huyo anaye anadanganyika kwa sababu ni mwepesi, anaona Allahu Akbar, mwanaume si ndio huyu? Yani halali bila kuniona.